Je, ni lini hospitali ya rufaa Tumbi na hospitali za wilaya mkoa wa Pwani zitapokea vifaa tiba kama sehemu ya fedha za Uviko 19? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Afya na Waziri wa Afya anatoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge viti maalumu kama ifuatavyo. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Pwani Tumbi imeshapokea vifaa tiba 74 kati ya 77 vilivyoagizwa kwa fedha za kupambana na Uviko 19. Hii ni sawa na asilimia 94 ya vifaa vyote vilivyoagizwa ikiwemo mashine ya CT scan. Kazi ya kusimika vifaa hivi inaendelea na inatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022. Aidha, kwa upande wa hospitali za wilaya, ujenzi wa majengo ya huduma za dharura yaani EMD na majengo ya huduma za wagonjwa waliopo kwenye uangalizi maalumu yaani ICU unaendelea. Hivyo vifaa tiba kwa ajili ya hospitali hizi vitafikishwa mara baada ya ujenzi kukamilika.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza naishukuru sana serikali kwa kazi nzuri iliyofanya kupitia pesa hizi za Uviko, na naishukuru sana Wizara ya Afya kwa kuwa kwenye jibu la msingi ameeleza vifaa hivi vimefika zaidi ya asilimia 94 katika hospitali ya Tumbi. Je, na ninamuuliza Mheshimiwa Waziri, anatuahidi ndani ya mwezi Oktoba kwamba CT scan itafanya kazi. Yupo tayari kuwaelekeza wataalamu wake kuhakikisha kweli mwezi Oktoba vifaa hivi vitafanya kazi, kwa kuwa ni jambo la kihistoria na halijawahi kutokea kuwa na CT scan ngazi ya hospitali za rufaa za mkoa. Swali langu la pili, kwa kuwa kazi kubwa imefanya ya ujenzi wa miundombinu ya afya ikiwemo vituo vya afya, mkoa wa Pwani tuna vituo vya afya 10 kutokana na tozo na hospitali za wilaya na zahanati. Je, serikali haioni ipo haja sasa ya kupunguza ujenzi wa miundombinu mipya ili ijielekeze kuhakikisha miundombinu hii ambayo imejenga kwa kasi inapata vifaa tiba, kwa kuwa pia inakuja na mpango wa bima ya afya, ili mpango huu ukianza kutekelezeka hospitali zote na vituo vya afya viweze kuwa na vifaa tiba? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Subira Mgalu kwa maswali yake mazuri na hususan kusema kwamba suala la ununuzi wa vifaa tiba ni jambo la kihistoria ambalo limefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, haijapata kutokea. Kwa upande wa CT scan, kama nilivyosema itakamilika, itafungwa by Oktoba 2022, lakini kabla ya kuanza kufanya kazi lazima pia tufanye testing, tufanye majaribio na watu wa tume ya Atomic Energy lazima pia watoe kibali cha kuanza kutumika. Kwa hiyo lakini nikukuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge Subira Mgalu kwamba suala hili kwetu ni la kipaumbele. Na suala la pili kuhusu ni je, kwa nini sasa serikali isijielekeze katika kuimarisha huduma za afya? Nakubaliana nawe Mheshimiwa Subira, na mimi nilishatoa maelekezo kwa wenzangu Wizara ya Afya, lakini kwa ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumejenga zahanati nyingi, tumejenga vituo vya afya vingi, tumejenga hospitali za wilaya nyingi. Sasa hivi tujikite kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa zenye ubora katika hospitali tulizojenga. Kwa hiyo kipaumbele cha Wizara ya Afya au kwa sekta ya afya sasa hivi ni mambo mawili: ubora wa huduma, kuhakikisha huduma zinapatikana, dawa zinapatikana, tunao watumishi wa kutosha, lakini pamoja na lugha ambazo wataalamu wetu wa afya wanawahudumia wananchi. Kwa hiyo hichi ndio kipaumbele cha sekta ya afya katika kipindi hiki. Sisemi kwamba hatutajenga zahanati na vituo vya afya na kwa sababu waheshimiwa wabunge wengi mnataka, lakini tutajikita katika maeneo ya kipaumbele ambayo tunadhani labda kuna umbali mrefu, kuna idadi kubwa ya wananchi, lakini pia mzigo wa magonjwa bado ni mkubwa katika eneo hilo husika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.
Naomba sasa swali langu namba 36 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatumia njia mbalimbali kuwalinda watumiaji wa cyanide kuzuia athari za kiafya zisitokee wakati wa kutumia kemikali hizi, ikiwa ni pamoja na kuelimisha wachimbaji juu ya madhara yanayotokana na matumizi ya cyanide na namna ya kujikinga na madhara yake. Pia kuwaelimisha kufika vituo vya kutolea huduma za afya mapema kupata matibabu wanapopata madhara. B, kufanya upimaji wa afya za wafanyakazi maeneo ya migodini. C, kutumia njia nyingine katika uzalishaji wa dhahabu katika migodi iliyopo hapa nchini kama direct smelting na njia nyingine mbadala.
Mheshimiwa Zidadu Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali dogo la nyongeza pamoja na majibu mazuri ya serikali. Cyanide na mercury ni kemikali ambazo zote zina hatari kubwa kwa maisha ya watumiaji. Lakini pia cyanide ndio ina sumu, ina gesi ambayo inatoa sumu kali ambayo inaweza kusababisha vifo kwa watumiaji ukilinganisha na zebaki. Je, serikali imetoa elimu kiasi gani kwa watumiaji wale ili kuepukana na madhara ambayo inaweza kupelekea na vifo kwa wachimbaji wadogo? Swali la pili, kwa kuwa upatikanaji wa cyanide ni mchakato mkubwa na unahitaji mtaji mkubwa, lakini pia unahitaji kuwa na kibali ili uweze kununua cyanide, jambo ambalo linapelekea wachimbaji wadogo watashindwa kuipata hiyo kemikali ya cyanide. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kuipata kwa gharama nafuu, ambapo sasa waweze kufanya shughuli zao za kila siku kama walivyokuwa wanaitumia mercury ambayo ilikuwa inaweza kukamata kwa 0.1, ambapo kwa kila siku wanakuwa wanazalisha na kuweza kupata chakula chao cha kila siku ukilinganisha na cyanide?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu kwa maswali yake mawili mazuri, hususan katika kuhakikisha tunawalinda watumiaji, wachimbaji wadogo wa madini na madhara ya matumizi ya kemikali hatarishi. Mheshimiwa Spika, ni kweli wachimbaji wadogo huko nyuma na wengine hadi sasa wanatumia madini au mercury, kwa Kiswahili zebaki, ili waweze kuchenjua dhahabu ambayo wanatenganisha dhahabu na udongo na madini nyingine. Lakini kimataifa nchi yetu inawajibika kusitisha matumizi ya zebaki kwa mujibu wa Minamata, mkataba wa Minamata. Kwa hiyo ndio maana saa hizi tunasisitiza matumizi ya cyanide. Lakini nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba cyanide ni ghali ukilinganisha na zebaki, kwa hiyo wachimbaji wengi wadogo hawana uwezo wa kumudu. Tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya matumizi ya cyanide na namna ya kujikinga na madhara, na watu wa madini wako hapa. Lakini pia tumeshajenga vituo vya mfano kwa ajili ya wachimbaji wadogo kujifunza jinsi gani ya kutumia madini haya ya cyanide kwa wachimbaji wadogo. Kwa mfano pale Lwamugasa mkoani Geita tumeweka kituo hicho, Katente pia mkoani Geita na Itumbi mkoani Mbeya. Lakini nataka kukiri Mheshimiwa Spika, bado tunahitaji kazi kubwa, tunayo kazi kubwa ya kufanya kwa sababu bado wachimbaji wetu wadogo hawana elimu, lakini pia vifaa kinga vya kujikinga na madhara yatokanayo na madini haya hatari ya cyanide. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kwa kutumia mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali, Wizara ya Madini pamoja na wenzetu wa OSHA kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanapata elimu pamoja na kujikinga na madhara ya madini haya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti.